Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Babu Mazinge, babu, hii ipoje hii? Mtoto anafanyiwa hakika alafu naambiwa anabatizwa. Yaani muomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto, mtoto anamfanyia hakika.
Hapo kuna nani sasa?
Alafu baadaye anabatizwa. Maana yake mama yake dini hana.
Anayekukuza nani?
Baba yake anasema kwamba vyote kumfanyia ni sawa.
Hana dini. Kwanza huyo mtoto kwani yule alimuoa au?
Yule hawajaoana.
Mtoto wa zinaa huyo. Mtoto wa zina huyo.
Kwa hiyo dua wanaomfanyia kumsomea hakika
Hamna kitu hapa. Hamna hakika wala nini hapa.
na bado anataka kwenda kumbatiza.
Hakika anasomewa mtoto wa halali.
Naam. Waambie, waambie.
Hakika anasomewa mtoto wa halali. Mtoto wa zinaa unamsomeaje hakika?
Kwani mama yake akiwa amemzaa lakini kumfanyia hakika?
Na ile hela babu hela katoa nani kwa?
Mama yake kafanyeje?
Kwani mama hawezi kumfanyia hakika?
Hela katoa nani?
Ngoja kwanza, mama yake kafanyeje?
Mama si anaweza kumfanyia hakika mtoto wake?
Mtoto wake kivipi?
Sikamzaa njia haramu, lakini anaruhusiwa kumfanyia hakika.
Kazaa na Mkristo alafu Mkristo anataka kumbatiza. Sasa hakika ina maana gani?
Kama kazaa na Mkristo.
Kwanza anataka kumbatiza, maana yake anamtoa kwenye dini ya Uislamu, anampeleka kwenye dini ambayo ni ya Kikristo.
Kwenye Ukristo.
Sasa hakika ina maana gani?
Na hakika wamefanya sherehe kubwa tena, anasema kabisa tumeanza na hakika, baadaye tunaenda kufanya nanili ubatizo.
Nye sasa vitabu havisemi hivyo, Mtume hajatufundisha hivyo.
Ndio.
Hayo hiyo ndio inaitwa ile uwawaru ile. Umoja wa Wakristo na Waislamu ndio huo.
Unaitwaje babu?
Uwawaru wa Wakristo na Waislamu.
Umoja. Kwa hapo dini hapo haiangaliwi hapo.
Hapo hamna dini hapo. Huo ni uwawaru.
Babu, na zile ndoa zile unasema ndoa za serikalini sijui zile. Zile kwamba oh tumefunga ndoa.
Ndoa ni ile aliyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa ina masharti yake, ina wali, ina mahari, ina hutuba maalum.
Kwa
Ndio ndoa. Sasa hizo ndoa wanazofunga sijui serikalini hizo, labda uwaulize mashehe, maana hiyo mimi sizifahamu.
babu sasa Babu sasa unamwambia ambaye alikuwa ameomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto na mtoto kampatia, na sasa hivi kama
Sasa mimi nimweleze nini? Nimweleze nini sasa? Unataka nimweleze nini?
si
Yeye kasema mtoto kamfanyia hakika, baba yake sijui baba yake kweli kasema anaenda kumbatiza.
baba yake pia
Sasa hatujui huyo mtoto Muislamu au Mkristo.
au
Itakuwa na dini mbili babu.
eti
Huyo mtoto ana dini mbili, ana nusu Uislamu na nusu Ukristo.
na hii ipo kweli babu?
Hamna hiyo.
Itakuwa babu mtoto kuanzia kiunoni kushika chini Muislamu.
Kwenda juu huko Mkristo.
Kwa hiyo unawashauri waendelee wafanye
Wao ndio wameamua, huwezi kuwakataza, ndio dini yao hiyo. Hiyo ndio dini yao hiyo.
dini yao kubatiza aya kunaniliu.
Kubatiza, hakika na kubatiza.
Kwa hiyo wamefanya vitu vyote kwa
Two in one.
wanasema kuwa mtoto ana haki zote mpaka afikishe miaka 18 ndio atachagua dini anayotaka.
Hakuna hiyo.
Sasa
Hakuna hiyo.
Wanasema eti mpaka afikishe miaka 10.
Hayo sio mafundisho ya dini. Dini anatakiwa mtoto apewe kingali bado mdogo.
Kwa hiyo
Na ndio maana mtoto wa Kiislamu anavozaliwa anaadhiniwa. Anaadhiniwa kwa sababu gani? Anaambiwa wewe umekuja duniani, lakini kilichokuleta duniani ni hiki. Ukisikia hii basi wahi haraka sana.
Adhana ile.
Sasa yule sijui kama walimwadhinia yule.
So amemwadhinia babu mpaka na hakika imefanywa.
Nani kamwadhinia? Mbona shi hatujamuona?
Kwa hiyo ina maana hata kuadhiniwa haja.
Bado nani kamwadhinia yule? Sasa nani kamwadhinia?
Sasa na hakika walioifanya
Hatujamuona shehe anaenda kusoma pale.
kwenda kumwadhinia adhana
Wala hizo mbuzi hatujaona zinaliwa.
zinachinjwa. Watu wamekula babu, shughuli ilifanyika kubwa.
Wanaweza wakula keki tu wakasema hakika.
Kwa hakika na miongozo yake.
Ina miongozo yake. Sasa hii yote ni kwa sababu hawafuati mafundisho ya Kiislamu. Kwanza yule alikuwa anatafuta mtoto, ingawaje kampata labda sijui kwa njia sio halali, sijui kwa halali, lakini hakuna mtu anasomewa hakika alafu unaenda kumbatiza.
Angekuwa hapa tu. Yaani
Sasa mimi Mimi labda mashehe ndio watatoa fatwa ya hii. Mimi kutoa fatwa siwezi, lakini mimi sijawahi kuona hii.
Wewe hujawahi kuona kabisa?
Sijawahi kuona.
Na yeye babu wanasema wanampa mtoto majina mawili, la Kikristo na Kiislamu, inakuwaje? Kwamba
Si ndio ile nakwambia uwawaru?
Ndio hiyo umoja.
Umoja wa Kiislamu na Kikristo.
Lakini
wa kwao, lakini huo wa kwao wao huo.
Wanajiamulia wao wenyewe.
Ni wao, si ndio wameamua waweke umoja wao. Yani kwenye dini hiyo haipo.
Ili kuhalalisha majambo yao.
Yani kuhalalisha majambo yao. Kwa hiyo Allah ndio anayejua wanalolifanya wao. Lakini kwenye dini ya Uislamu Hamna.
hakuna hicho kitu, hakuna, Hakuna mtoto.
Hamna.
Kweli babu?
Hamna.
Babu, kwani sasa hivi imekuwa kuna Waislamu wanaita mazoea katika Uislamu? Kwani
Mazoea? Kwa sababu dini hawajasoma.
Kwa sababu
dini hawajasoma.
Ndio maana hata mix by yes.
Wanachukulia vitu rahisi rahisi.
Wanachukulia, utakuta jitu limekaa na mtu wa wala yake, wanataka kufutulisha Waislamu. Yaani mijitu imekaa haijaoana.
Imezini.
Hiyo kuzini mimi sijui. Wamekaa wanataka kufutulisha Waislamu wenye wake zao, waliosomewa hotuba ndoa zao. Wao hawajaoana hapo lakini. Unaona, kwa hiyo hii dini tunaifanya kama dini ya wajomba zetu. Lakini dini ni msimamo wa Allah aliyempa mafundisho Bwana Mtume.
Babu, wakati ujana wenu kipindi hiko mambo haya yalikuwepo?
Hamna.
Changanya changanya.
Hamna.
Wewe unahisi nini?
Kwanza enzi hizo wewe enzi hizo kwanza utatembea na mwanamke barabarani. Uonekane unazini, si utachekwa wewe?
Kwa hiyo babu, kipindi hiko
Sasa hivi ukionekana na mwanamke tu barabarani, wote wanaidhinisha mpenzi wake.
Watu wanaidhinisha.
Wanaidhinisha mpenzi wake.
Wake zao wanaita.
Babu, ili watu waitane wachumba, kitu gani kifanyike?
Uchumba wa nini?
Yaani kwamba ili kwamba mtu atambue, zamani ilikuwaje ili mtu atambulike huyu mchumba wa mtu?
Ilikuwa wanatuma wazee, wanakwenda kwa wazee, wanaposa, ndio watoto wanakutana, ndoa inafungwa.
Kwa hiyo sasa hivi
Lakini uchumba sasa hivi mpaka watu walale siku mbili tatu.
Instagram.
Kama hivyo itokee wazae mtoto, alafu ndoa inafata.
Kwa hiyo babu, uchumba
Sisi Waislamu, Mtume anasema tumehalalishiwa, imekuwa ni haramu kula vibudu. Yaani kibudu ni mnyama aliyepigwa bila kuchinjwa. Haiwezekani wewe umemchukua kuku umempiga rungu la kichwa, alafu unachukua kisu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar, alafu useme hii nyama halali, haiwezekani.
Kwa hiyo ishakuwa kibudu tayari.
Ishakuwa kibudu.
Hata ukisema bismillah
Hamna, haifai kitu. Sasa wewe ushazini na mtu, alafu unaita mashehe ni halalisheni. Aya kwenye Qur'ani nasema mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke wapigwe mawe.
Kwa hiyo babu, sasa hivi vijana wanakosea uchumba wao kulala ndo
We wache tu, we wache. Na wanaringa na vihela vyao hivyo, magari yao ya bilioni mbili mbili.
Babu, angalia kamera.
Mtu anaita sherehe, anawaita watu,
Anawaita watu na wale watu wanachangia, wanajiona wao wamefika.
wanakula,
Sasa ukisema hivi wanakuambia umemuona yeye kwa kuwa yeye hana.
Babu kwa kuwa wanakuambia hivyo hivyo.
Wanakuambia yeye hana yule.
Baba Mazinge. Baba Mazinge.